Machijioni hatari sana. Yupo Mbalulu tumemwona, yupo Gigi. So ni watu fulani ambao wakipanda kwenye stage lazima waache legacy kwa namna yote ile, iwe kwa show wameua au kwa aina ya vituko. Tumejipangaje yani? Tumejipangaje na sisi tuache legacy? Yani na sisi tuue, wasizungumzie wao, uzungumzie wewe.
Ndio maana nasema nimejipanga, hii show kubwa. Ndio maana nasema nimejipanga, yani mjiandae tu. Yes.
Okay, tujiandae Anjella. Tunaona baadhi ya wasanii wenzako wa kike kama kina Zuchu wanaandaa show zao na zinafanya vizuri. Tunataka tufahamu kwako wewe una plan gani, kama management yako nayo pia ina plan gani kwako wewe?
Show yangu kama show yangu mwaka huu nitatangaza wakati ukifika. Kwa hiyo msijali, mwaka huu itakuwepo. Yes. Ni wakati tu ukifika nitatangaza.
Mwezi wa ngapi labda? Maana umetugusia tu ni mwaka huu.
Nitawatangazia. Unajua kila kitu kinaenda kwa plan, eh? Yes, kwa hiyo nikishapanga vizuri kuliko kuwatangazia alafu kumbe sijapanga vizuri. Kwa hiyo nikishakaa sawa nitawaambia.
Tuliona ulikuwa kwenye kipindi cha XXL pale ukasema kwamba huwezi kuondoka Konde Gang, lakini pia tunaona kuna baadhi ya watu washatoka Konde Gang na wanaendelea na maisha yao. Nini kinakusukuma na kitu gani ambacho kinakufanya wewe using'atuke pale?
Kwa sababu najua Mungu kama kaniweka pale na pale ninapotamani mimi kufika, najua yeye kama kaniweka pale basi atanifikisha pale ninapotamani kufika. Kwa hiyo natulia pale ambapo nimewekwa.
Bana Anjella, juzi juzi bwana, nakazia swala la mchizi hapo. Juzi juzi hapa kulikuwa na some of rumors na nini, baada ya kusemekana story kwamba kuna baadhi ya wasanii wawili pia baada ya mmoja kuterminate mkataba wake, ilikuwa inasemekana na Angel ni mmoja kati ya hadi gari na nini. Gari sisi unajua ni watu ambao pale tunafika mara kwa mara. Gari kweli ya Angel ilikuwa inaonekana Konde Gang pale imepaki. Watu wakawa wanajiuliza where is Angel, where is Angel bana, make clear about this issue.
Gari pale haijawahi kupaki pale, cha kwanza. Lakini pia sijawahi kufikiria kwamba ninatoka Konde Gang. Sijawahi, na hilo watu walifute kabisa. Kwa hiyo sisi tunapambana maisha yaende.
Nasikia kuna mtu alikwambia kwamba bosi wako anatembelea nyota yako. This issue is true.
Naisikia kwako.
Sure.
Yeah.
Hapo kwenye kutoka kuna ukubwa, unaweza ukakuwa mkubwa sana, unajua zile inafika wakati unaamua sasa, hebu nijitegemee mwenyewe kama wasanii wengine. Angel, ukija kuwa na nafasi hiyo, umekuwa mkubwa, huwezi kufikiria pengine kujenga pembeni kuwasaidia, kuwapisha wengine pia?
Kama mtu umefanikiwa, mambo yanawezekana, yanafanyika, lakini kama hujapangiwa pia kutoka, lakini huwezi kuganda sehemu moja. Yes, kuna kukua na kuwasaidia pia wengine ambao wanataka kukua. Kwa hiyo ni jambo tu ambalo likifika kama Mungu katiki basi hivyo.
So itawezekana, maana umesema haiwezekani kabisa kama pai.
Yani ni haiwezekani kwa sababu sifikirii. Lakini Mungu ana mengi. Unajua kila siku watu wanakuwa. Kwa hiyo huwezi jua mbele yako kuna nini. Yeah.
Bana Angel, mimi nadhani DM yako nyingi ya wasanii wa kike wanasoma kwamba Angel tusaidie bwana, wewe ni mmoja kati ya female artist ambaye uko pale peke yako na nini bana, hizo zinatukuta.
Yeah, sana. Ndio.
Sasa tumejipangaje sasa na sisi kuwaleta baadhi ya female artist pale Konde Gang?
Nafasi kwanza wakiwa wanahitaji wasanii watatangaza. Yes, lakini kwa sasa hivi pale bado. Kwa hiyo hata mtu ukisema muahidi utamdanganya tu. Yes, atakuona jao. Kwa hiyo nafasi wakihitaji wasanii pia watatangaza. Kwa hiyo mimi sitaki kuongea lolote kuhusu hilo kwanza.
Angel hawezi kujisikia vibaya, anahisi labda wakija watu wengine wanaweza wakachukua nafasi yake na nini.
Hapana. Na nashukuru Mungu hajanipa hiyo roho. Kwa hiyo kama kipaji kingine kikitokea kinahitaji kupelekwa mjini, kije. Yes.
Okay, kwenye video yako Toroka tumeona umemweka Mbalulu pale, amefanya vizuri sana. Sasa baada ya hapo naona baadhi ya mashabiki wakaanza kuwa wanaongea inakuwaje Amba na vitu kama hivyo.
Yes, exclusive interview na Killy baada ya kuachia The Green Light. Sasa hivi kama unavyomuona taa yake ya kijani inawaka and of course EP yake iko mjini. Bana Killy, mambo vipi?
Poa sana.
Uko fresh?
Fresh kabisa.
Naona leo tuko hapa kwa ajili ya Afro East Carnival. Kwanza hongera sana kwa kuwa moja kati ya wasanii ambao wataperform kwenye tamasha la Afro East Carnival.
Shukrani sana, shukrani.
Umejipangaje?
Mi naweza kusema kwanza namshukuru Mungu kwa sababu Afro East Carnival ni tamasha kubwa, so kuwepo kwenye kuwa moja kati ya wasanii ambao wataperform ni jambo kubwa, jambo kubwa kwa sababu ni wasanii na wasanii ni wengi wanatoka nchi tofauti tofauti.
Nafikiri mashabiki tu wakae mkao wa kula, wategemee kuona surprise nyingi. Kuna wasanii wengi tofauti tofauti ambaye unaweza kuona Konde Boy akampandisha msanii, ama mimi nikampandisha msanii mwingine ambaye labda pengine hayupo kwenye listi, ama Anjella ama Cheed ama Ibraah. So watu wategemee kuona vitu vikubwa, vitu vizuri. Nafikiri wa tarehe 4 na tarehe 5 sio siku za kukosa, watu wakaribie kwa wingi.
Kabla the Green Light EP ulikuwa kimya sana, watu wakategemea labda kila angeweza kuja na album, asije na EP. Kwa nini labda tumeanza na EP kabla ya album?
Hiyo ni moja tu ya strategies, moja tu ya strategies zangu. Nimeona nianze na EP, then baadaye album itafata. Lakini tayari nilishafanya album, ipo, ilikuwa na nyimbo 12. So nilichokifanya mimi nimepunguza 6 kwanza. Toa 6, so zimebaki 6. Lakini pia naongeza nyingine zifikie 12 tena. So nafikiri watu wategemee kukutana na album baada ya EP. So nawashukuru sana, nawapenda sana watu wajitokeze wengi Tabata shule.
La kumalizia, nini ambacho kilifanya I mean, nyimbo yako na Harmonize kufutwa YouTube?
Kiukweli mimi mwenyewe binafsi sifahamu, kwa sababu aliyefanya hicho kitu ni mtu ambaye hahusiki na content ya wimbo ama hahusiki na kitu chochote kinachohusiana na Les Wanyika, lakini alifanya hivyo. So mimi nafikiri ni changamoto tu kama changamoto nyingine katika kazi. So ni kitu cha kawaida, lakini uzuri ni kwamba kazi imerudi, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Asanteni sana.
Kuna watu walikuwa.
Ya, kwa kuwa wasanii tupo wengi na muda ni mchache, kikubwa zaidi tu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi nipo hapa kwa kuiwakilisha nafasi yangu wa muziki wangu wa Singeli. Nashukuru kupewa nafasi hii mimi pamoja na wasanii wenzangu ambao tutakuwepo katika performance hiyo. Kubwa zaidi tunashukuru uongozi wa Konde Gang pamoja na CEO mwenyewe Jeshi. Sisi kuhusu swala la show wenyewe mnajua Singeli, au sio bwana? Ni kazi kazi vile vile. Tena tunaomba uongozi kwa sababu kuna wasanii ambao wapo wa kigeni, watupe nafasi na sisi tuweze kuwaonyesha na muziki wetu ambao ni watoto wa mtaa na kila kitu. Kwa maana hiyo watu wajae kwa wingi, waje kwa wingi, show show. Kwa maana hiyo saluti wanangu, pamoja.
Chinga, get close to the mic, bro.
Mi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kwa niaba ya management yangu Konde Music Worldwide, nikiwa kama mtoto wa kwanza katika familia, niseme shukrani sana kwa waandishi wa habari wote mliojitokeza, tuko pamoja.
The firstborn, the king of new school.
Mwili mdogo lakini mambo makubwa. Mimi naomba tukutane tu pale alafu mambo yataongea. Bwana, shukrani sana.
And the Baba Majengo Sokoni music. Ladies and gentlemen, clap your hands together for Malume, all the way from
Assalamu alaikum bwana.
Bwana, kwanza tunashukuru kwa nafasi hii, tunashukuru kwanza tumepata wazo zuri, au sio bwana? Na nafikiri tunashukuru waandishi wa habari kwa sababu mko supportive, au sio bwana? Huku ni mbali kidogo na unaweza kuona mlivyoitikiwa kwa wingi. Serikali kuu ya mizuka, au sio bwana? Mimi nafikiri na perform siku ya Jumamosi, au sio bwana? Lakini ambaye ananunua tiketi Ijumaa anaweza kuja Ijumaa na Jumamosi. Kwa hiyo it's gonna be there, au sio bwana? Trap music, hip hop music. Bless.
My brother Dula, let's go, let's go, let's go, let's go. The king of Singeli.
Hivi mzee kazi. Maiki wapi hapa?
Hapo zote ziko on.
Oh, kiongozi. Mimi kwanza niseme kitu kimoja. Si ni ushukuru, si ni ulaumu uongozi wa Konde Gang kwa sababu umenipanga na vijana wepesi sana. Sana na
Kwa hiyo unamaanisha Sholo Mwamba ni mwepesi?
wanajijua wenyewe. Kwa hiyo na mimi nilienda Uturuki, usisahau.
Katoka Dubai juzi.
Kwa hiyo cha kufanya kitu kimoja. Jini nilobeba ni kubwa kuliko watu nilopangwa nao. Kwanza. Na kila anayepewa mic hapa anasema kwamba tukutane kule, siongei sana, si vitu gani. Mimi naongea sana na show nitaua na siku zote tatu nitakuwepo.
Bwaksi, Bwaksi. Hapo ndo tutajua mfalme wa Singeli ni nani. Bwaksi.
Eh bwana, inakuwaje?
Mnyama baba.
Goko wa mende, biskuti ya chuma. Mimi kuongea sana siwezi, jukwaa litaongea. Huyo mtoto anajua, kapteni anaelewa. Siongei sana.
My brother Chidi, it's your time.
Habari za saizi ndugu waandishi wa habari. Kwanza kabisa namshukuru Mungu na uongozi wangu mzima wa Konde Gang. Pia sina mengi ya kusema zaidi, kesho na kesho kutwa tukutane pale Tabata shule, kuna surprise kibao. So nashukuru sana, sina mengi ya kuzungumza. Yaani kusema kweli I'm speechless, siwezaki kuzungumza sana. Tukutane Tabata sasa.
Na kwa leo tungeomba tufunge na the Queen, the Black Queen Anjella, kwa wasanii ambao wako hapa, lakini na wengine wako njiani, so atakayefika pia naye ataendelea kuelezea kile alichojipanga nacho. But for this time, Queen Anjella, welcome.
Habari za muda huu. Mi sina mengi lakini ningependa kuwakaribisha katika show hii kubwa ya Afro East Carnival. Kwa kifupi ni kwamba kama hujapata tiketi yako, nenda kachukue tu kwa sababu nimewaandalia kitu ambacho hamjawahi kukipata kwangu. Ni hayo tu.
Lakini pia kila mtu anakuwa na msanii ambaye anampendaga. So it's like for me, ukizungumza wasanii ambao wametoka mwaka juzi na mwaka jana, I really love Lord Music. My brother Lord Music, where you are? Come and say something, bro. Kaa kwenye kiti hichi hapa hichi. Come and say something, my brother. I'm a big fan of you, bro. We appreciate, man.
Bwana, habari za saizi ndugu waandishi. Bwana, mimi nimekuja kuwakilisha new generation ambao ndo imekuwa chachu sasa hivi, ngoma zetu zikitoka zinasikilizwa sana kuliko za mabraza, japo viewers wanakuwa wachache. Kwa hiyo the thing is that mimi siwezi kuongea sana kwa sababu mimi ndo na own nyimbo ya taifa na watu wote mnajua nyimbo yangu imekuwa taifa, kwa hiyo tukutane kule. Wanaweza kaimba nyimbo nyingi, mimi nikaimba nyimbo moja afu nikatoka na mashabiki. Asanteni.
Unyama baba. Unyama. Siku zote mimi naaminigi you can be whatever you want to be. And I really like that, man. Yeah. So it's like kama hujiamini wewe mwenyewe unafikiri atakuamini nani? Inatakiwa wewe mwenyewe ujiamini first, then kila mtu atakuamini. Yaani kama mwenyewe tu una uhakika na unachoenda kukifanya, it means like no one can trust you. So hao ni baadhi ya wasanii ambao wamekuwepo hapa leo kwenye press conference, lakini pia Wasanii wengine wanafanya sound check sasa hivi, wasanii wengine wako majiani, so tuombee dua waweze kufika salama ili swala liweze kufanikisha. And kwa upande wangu nadhani we good. Sijui kama Boss Jembe hapa lolote au manager Mchopa. Chopa the best boy au best
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.